Yo, mambo vipi mtazamaji wa TBC2? Tunasemaga hii ni ya kijanja zaidi na always hatujawaigi kupoa wala kutitima titima. Na siku ya leo tuko na mrembo mahili sana ambaye amefanya vizuri katika ngoma ya Rayvanny ambayo inaenda kwa jina la Tekero. E bwana, mimi sitaki kumpamba pamba sana, hebu tumwache kwanza ajitambulishe mwenyewe.
Asante, naitwa DollyRestie. Mi ni model na ni video vixen pia. Yes.
Dolly Lest. Dolly Lest, mimi nikuja nikuite tu Dolis, si ndio? Yes, Dolis, hilo ndo jina lako kabisa wazazi ambao wamekupatia.
Jina langu kamili ni Resti. Ya Dolly ni jina tu ambalo nilikuwa natumia nilivyokuwa mdogo, so nimekuwa nalo nikaamua nilitumia pia kwenye social media. Ya, lakini sasa hivi kila mtu kazoea Dolly, Dolly, Dolly.
Watu wanasema kama vile mtoto fulani hivi wa mambele, kama wa Uarabuni hivi inakuja afu inakataa. Kwa hiyo hebu tuambie siku ya leo wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimechanganya makabila kama matatu. Babangu alikuwa half caste, mamangu ni Mrangi. Yeah.
Babako Mwafrikasti.
Yani kweli amechanganya, ni mtu wa Australia na Usandawe kidogo, kama ushawahi kuwasikia Wasandawe. Yeah.
Jamani, siku ya leo niko na mtu kutoka Australia. Kutoka Australia ni hatari sana. Vipi watu wengi sana, si unajua tena wa Bantu wanasema kwamba umefanana sana na Faima. We hili swala unalizungumziaje?
Comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusu kufananishwa na Faima, lakini sio kitu kibaya kwa sababu si mtu ambaye namchukia, ni mtu ambaye nampenda, ni mtu ambaye namkubali, namfuatilia pia. Kwa it's okay for me.
Ila sasa watu wanavyosema, sio mimi, ila hao Wabantu wanasema it was like kama vile wewe umemzidi kidogo Faima. Wewe unaona iko sawa hiyo?
Kila mtu ana credit zake, kila mtu ana vitu vyake. Faima ni mrembo, ni mzuri, na mimi pia na uzuri wangu na urembo wangu. Kwenye swala la kuzidiana hapo tuachie Wabantu pia.
Alright, lakini pia katika maneno ya Faima hapo watu wanasema kwamba kwa sababu umefanana na Faima basi ndo maana umepewa donge la kuwa video vixen katika jimbo ya nini ya Tekero, na inawezekana pia ukawa wifi yetu. Wanaume wanasema we shemeji yetu. Wewe hili swala unaliona ni sahihi?
Cha kwanza sikuwahi kujua kigezo ambacho amekitumia management ya Rayvanny au Next Level kuwa kwenye video. Na masuala ya kuhusishwa kimahusiano na Rayvanny ni swala ambalo halipo. Imetokea kwa sababu ya kufananishwa na mama mtoto wake. Kwa hiyo wanahisi labda ameamua kunitumia mimi kuwa kwenye vitu ambavyo vinaendana na vitu vyake, lakini havina ukweli wowote.
Lakini sasa watu wameng'ang'ana. Jamani, Dolly, watu wameng'ang'ana ya kwamba wewe umekula donge la kuwa katika ile video kwa sababu tu huyu binti kafanana na mzazi mwenzake na Rayvanny. Kwa kama vile we kuna ukweli unaujua au inaweza ikawa kweli wifi yetu, sema tu unajipapatua papatua.
Kiukweli sikuwahi kumuuliza Rayvanny sababu ya yeye kunichagua mimi kuwa kwenye video. Nadhani ma video vixen wako wengi wazuri, wanaweza kufix kwenye nafasi ambayo nimefix mimi. Lakini sijui kwa nini kanichagua mimi.
Tuanzie hapo. Sasa unajua katika ile nyimbo tukiangalia jamani, ma video vixen walikuwa wengi. Kuna kale kalikuwa kabraki fulani kama mimi hivi. Yule mbona sasa yani kama vile wewe ndo unaonekana wewe ndo mlengo. Kwa nini asisemwe yule ukatajwa wewe?
Kwa kweli hilo swala mimi sifahamu kwa nini limekuwa hivyo. Unajua Wabantu wanajua wenyewe wana vitu vyao wanavyoviangalia. Mashabiki, mambo ya social media na nini. Kwa hiyo hayo siwezi kuelezea ni kwa sababu gani mimi nimekuwa ni mtu wa kuzungumziwa and all stuff. Lakini ni nafasi pia ambayo ipo kwa sababu imenipa nafasi kubwa ya kuzungumziwa all the day kwenye social media. Sio kitu kibaya.
Watu warembo kama wewe, yani warembo wa kupindukia, mnakuaga na wanaume wasiopungua 6 kama sio 10. Wewe je, upo katika mahusiano na wanaume wangapi?
Kitu cha kwanza, siwezagi kuwa kwenye relationship na wanaume wawili. Siwezagi kumaintain watu wawili. So nikiwa na mtu mmoja na kuwa naye mmoja. Hata kama kuna mwingine anaanza basi ajue lazima nitamdisappoint.
Kwa hiyo upo katika mahusiano.
Nimezungumzia hivyo kama nikiwa kwenye mahusiano au kama nipo kwenye mahusiano, huwa nakuwa na mtu mmoja.
Kwa sasa hivi uko naye mmoja.
Ambaye ndo Rayvanny. Tukiangalia angalia tunaona Rayvanny sasa ndo huyo mmoja. Huwezi kuchanganya mambo mawili kweli, Madesa huwezi kuchanganya. Huwezi weka hapo Rayvanny labda na nani sijui. Kwao ni kweli Rayvanny yupo.
Hapana, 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 hapana. Na wewe unanikazania au mnataka kunipa huyo Rayvanny?
Okay, so ushawahi kuumizwa?
Sana. Sana, nimeumizwa sana, nimelia sana, nimeteseka sana. Yeah.
Huyu kama anatuongopea hivi kweli jamani, mkimtizama na urembo wake huu ashawahi? Hapana. Huyo kwani huyo mwanaume chizi? Ni chizi huyo mwanaume mpaka akuumize.
Unajua nini ma? Mwanaume haridhiki, ndio maana Mungu aliwapa priority ya kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaweza ukawa na vigezo vyote vya kuwa mwanamke, yani una everything, lakini bado akaamua kutaka kuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo disappointment litamkuta mtu yoyote hata awe na uzuri wa aina gani.
Sasa tukirudi katika birthday party yako iliyofanyika Jumamosi, shosti yangu, watu wanasema zile pigo za siku ile, unajua naye katika kuvaa uko kamshange, uko vizuri, unacheza kama Pele. Sasa tunasema kwa watu wanasema kwamba siku ya birthday yako kodi ambazo mwanamama huyu alizipiga, watu wanasema kaziiga kwa Paula. Ni kweli?
Hapana, si kweli. Mimi na stylish wangu, Paula naye na stylish wake, kwa hiyo sikumwambia stylish nataka kuvalishwa kama mtu fulani kwa sababu sijuagi hata mavazi yake sana yakoje yani. Kwa hiyo alinichagulia lile vazi, tukakaa tukakubaliana, lakini sikumwangalia mtu yoyote.
Paula unamkubali wewe?
Kawaida.
Mpaka ukaiga style yake kwenye birthday yako.
Sijamuiga wala sijai kuona kama kuna nguo ashawahi kuvaa ya Mundul. Sijawahi kuona. Kwa hiyo sijui kama ana pigo hizo, ana dress code za namna hiyo. Mimi nimevaa kile ambacho nakipenda na ningehisi kama kimenipendeza na nilipendeza kweli.
Mrembo wa Tekero huyo ndo maneno yake. Lakini mke mwenzako Paula mke mwenzako Paula tukikuweka wewe na yeye, yani unahisi kuna kitu gani ambacho unaona unamzidi au yeye kakuzidi?
Kama nilivyosema mwanzo, kila mtu ana vitu vyake, ana mvuto wake. Yeye ni mzuri, ni mrembo, ana muonekano mzuri, ana mvuto wake kwa watu wake, na mimi pia ni mzuri na muonekano wangu na mvuto wangu pia kwa watu. Kwa hiyo kwenye swala la kuzidiana nisilizungumzie sana, lakini kila mtu ana credit zake. Wabantu wanajua, na waachia Wabantu.
Naomba kwanza nivue na miwani. Hivi wewe ni mzuri au mrembo? Maana ako kamsemo kako nimekashikaga, kuna tofauti kati ya mtu mzuri na mtu mrembo. Sasa wewe ni mzuri au ni mrembo?
Mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri. Tukizungumzia yani uzuri, tofauti ya uzuri na urembo. Mwanamke mrembo unakuta ana appearance nzuri, ana shape nzuri, ana yani kuna vitu fulani hivi anavyo, yani yuko very perfect. Lakini kwenye uzuri unaweza ukawa una appearance ya usoni, lakini huko kwingine uko very normal. Yes. Tofauti hapo.
Aha. Kwa hiyo wewe ukimwangalia Faima twini, najua utampa shavu, najua hilo nalifahamu. Wewe ukimwangalia twini wako ni mzuri mrembo?
Kwa nini twini lakini? She's very cute na ni mrembo pia.
Kajala, I mean Paula. Paula Kajala, mtoto wa P-Funk.
Mimi naomba credit nimpe Faima.
Faima. Kwa Faima na Paula, unaona Faima ni the best?
Yeah, Faima nampa credit kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Yeah.
Tukiacha ushabiki bwana, tuende ile reality bwana, usilete mambo ya Wabantu bwana.
Swala la reality tukiacha ushabiki, Faima ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia kabla sina Instagram. Yes. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye namwangalia, anavaa vizuri, ana muonekano mzuri, anafanya vitu vyake vizuri. Kwa credit nampa yeye. Yeah. Si kwa ubaya.
Si?
Wote ni yani wote wanafanya the best, lakini Faima is the best. Kwa sababu umeniwekea watu wawili. Lazima nichague mmoja.
Kwa mfano wewe sasa ukaambiwa Rayvanny akaja akakwambia nataka uwe mke mdogo, chagua mke mkubwa hapa kati ya Faima au Paula, wewe utachagua nani awe mke mwenzako mkubwa, wewe kama mke mdogo?
Maswali yako ni magumu sana. Kama nilivyosema namkubali Faima. Yeah, namkubali Faima, nampenda Faima. Kwa hiyo nitampa credit yeye.
Kwa mke mkubwa awe Faima.
Siwezi kuwa mke mdogo ila awe Faima tu.
Sasa wewe huoni kama akiweka Paula pale ndio itafiti, mchanganye mbegu kidogo?
Anaweza akafix baba mtoto. Yeah, Rayvanny ana color. He's a black, kwa hiyo mtoto anaweza akafuata kwa babake.
Rayvanny and some boy.
Yeah, ana muonekano mzuri.
Kitu gani kinakuvutia kwa Rayvanny kwa appearance ya nje?
Haya maswali magumu sana. Rayvanny ni kakaangu, ni mtu ambaye namheshimu. Sasa ukiniambia vitu vinavyonivutia unaniconfuse.
Usiniambie kakaangu kwa sababu wenyewe sisi tuna makaka. Yaani kwenye game kitambo. Unaposema kaka, si wenyewe tuna makaka. Kwa hiyo wewe hujawahi kumappreciate kakako, unamwona huyu ni kakaangu lakini ningepata jicho kama la kakaangu ingekuwa iweke iweke. Sasa turudi, ila sio kaka. Rayvanny sio kaka. Unataka ufanye nini mpaka unamuita baba watu kaka? Ehe, kwa hiyo unakubali nini kwa Rayvanny?
Kakangu Rayvanny, kitu ambacho nakipenda kwake, appearance yake, napenda macho yake.
Doris anapenda macho ya Rayvanny. Doris.
Usinitafutie ubaya.
Eh?
Usinitafutie ubaya.
Kwa hiyo ukizaa hapo mtoto na Rayvanny iweke iweke macho hayo. Sasa wewe una macho mazuri na yeye ana macho mazuri. Mkizaa mtoto mwenzangu si anakuwa
Dai, sasa unanikosea, lakini nimejibu swali ambalo umeniuliza.
Okay. Ulikutanaje na Rayvanny?
Kwenye kazi management yake, I mean director wake alimtafuta assistant manager wangu kuongea naye na kunihitaji mimi. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na assistant, mimi ndo nikawa nimeenda location. Lakini tumeenda location sio kwamba ndo the first time namuona. Haikuwa mara ya kwanza, lakini tulionana ilikuwa ni muda mrefu sana. So ile ilikuwa ni baada ya kipindi kirefu. Yeah, ndo tukawa tumeonana, he was happy, nilikuwa happy pia. Basi tukafanya kazi nzuri.
We ni mtoto kutokea Dodoma, Majengo Sokoni Music kwa kina nani ule?
Central Zone.
Moni Central Zone. Vipi, hujawahi kuwaza kufanya kazi na Moni Central Zone au uko nyuma ushawahi kufanya naye?
Moni Central Zone nilisha wish kufanya naye kazi back way, lakini sijawahi kufanya naye kazi.
Ila unawishi kufanya naye.
Yule ni mtu wa nyumbani, in case imetokea tutazungumza masuala ya management na mimi pia kazi itafanyika.
Wewe kwenu ni mtoto wangapi?
Kwetu ni mtoto wa mwisho na watatu na dada zangu wawili. Kwa mimi ni kiziwanda, yeah.
Okay. Mama, unaishi Dodoma, ulikuwa unaishi na wazazi kabisa au ulikuwa umepanga kama huku da, I mean?
Dodoma ni nyumbani, Dodoma ilikuwa ni chuo pia, kwa hiyo wakati nipo chuo nilikuwa nimepanga. Though chuo na nyumbani haikuwa mbali, ila nilikuwa napenda kuishi peke yangu nijifunze maisha.
E bwana Doris, asante sana. Na unaushauri nini watu ambao wanataka au wanatamani kuwa kama wewe sasa hivi ma video vixen? Unajua video vixen watu wanavyozungumzia wanaitizama kwa ukurasa mwingine sana. It was like kama vile ni kazi chafu, kazi ambao wanafanya watu ambao maisha yashawashinda, wadangaji, siku hizi misemo kama hiyo. So wewe unaitizamaje au unawashauri nini ambao wanaogopa kufanya hizi kazi?
Kitu cha kwanza ambacho naweza kuongea kuhusu video vixen. Ma video vixen wenyewe huwa wanajaribia status zao. Kila anayefanya video vixen sio kwamba maisha yamempiga. Binafsi naifanya kama kazi. Video vixen ukiuheshimu unakupa pesa nyingi kuliko hata mtu anayekulipa mshahara mwisho wa mwezi. Ukiamua kufanya video zako mbili kwa mwezi, hauwezi kuhangaika, utatulia nyumbani. Lakini shida inakuja ni kwamba mtu kafanya video ya kwanza, kafanya video ya pili, anaanza kutamani mafanikio ya haraka. Anapokuwa anatamani mafanikio ya haraka, anajiingiza kwenye njia ambazo si sahihi. Anapokuwa ameingia kwenye njia ambazo si sahihi, atakutana na watu wengi, watakuwa wanamuuliza career yako ni nini? Mi video vixen, video vixen uko unafanya nini? Unafanya kazi za kutoa mwili wako upendeze, sijui ufanye nini. Lakini sawa, unapokuwa kwenye maisha ya ustaa unatakiwa uishi kutokana na standard yako, lakini angalia ndani ya uwezo wako. Kwa anayetaka kuwa video vixen, si kazi mbaya. Video vixen ni kama usanii, ni kama mtu ambaye anaimba music. Kwa hiyo amini kile ambacho unataka kukifanya, tumia akili sana, wekeza muda wako, najua nini unakitaka kwenye video vixen. Nitakuwa mfano wa kwanza au video vixen wa kwanza kusimamia kile ambacho nakiamini, na hakuna kitu chochote ambacho kitaniteteresha. Otherwise umri huo umeenda na sina nafasi tena ya kuwa kwenye kamera. Yeah.
Wenzako wengi ma video vixen wanakuwa wakishatoka katika video vixen ya kwanza, ya pili, ya tatu wanakuwa wanaimba. Tumemwona Gigi alikuwa video vixen lakini sasa hivi ni mwimbaji. Tunamwona Amba Lulu pia the same. Vipi wewe? Tutegemee lini wewe kuachia ngoma na Rayvanny?
Mimi naomba watu wanitegemee sana kwenye movie ya kwenye uigizaji, na nitakuwa kule na nitawekeza everything kule. Kwa hiyo video vixen nitakuwa nafanya, lakini kwenye uigizaji pia nitakuwepo. Ya, lakini kwenye swala la kuimba nisiwe muongo. Yeah, sio passion yangu.
Kati ya Amber Lulu na Gigy Money, ni video vixen gani ulikuwa unamkubali kati ya hao wawili kwanza? Sio wengine, tuanzie hao wawili. Amber Lulu na Gigy Money.
Nilikuwa namkubali Gigy Money.
Kwa nini?
Basi tu ni mtu ambaye nilikuwa navutiwa na kazi zake. Way back wakati nafuatilia lifestyle ya video vixen nilikuwa nasikiliza sana interview za Gigy Money. Sana nilikuwa nazisikiliza, changamoto alizokuwa anazipitia. Kwa hiyo naweza kusema zile interview alizokuwa anazifanya Gigy Money zimenipa mimi akili ya kujua kwamba nikiingia kwenye hii industry ni nini nifanye. Sababu nilikuwa nasikia the way wanafanyiwa disappointment, kutokulipwa pesa, kudanganywa, kutumika and all stuff. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Nimeingia kwenye hii career nikiwa na elimu ya kutosha kuhusu video vixen.
Neno moja kwa Gigy Money.
Nampa hongera sana, amejua kupambana. Since way back nimeanza kumfuatilia mpaka sasa hivi ameamua kulinda status yake. Yaani yupo kwenye nafasi yake ile ile Gigy Money wa zamani na sasa hivi yupo kwenye chat. Nampa hongera sana.
Na kwa sasa hivi unayemtizama kama kioo chako ni nani?
Kama video vixen sasa hivi hakuna video vixen ambaye namtazama kama kioo. Hakuna. Na sidhani kama kuna video vixen ambaye sasa hivi yupo juu kusema kwamba inabidi nifuate nyendo zake, hakuna. Sijaona. Wengi wameshakuja, wameshapita, wako kwenye business zao, wengine wapo kwenye kuigiza. Kwa hiyo napambania nafasi hiyo niweze kuwa the top. Wanaokuja nyumbangu basi wanitazame mimi.
Okay, Doris, ni kitu gani ambacho unaona sijakuuliza na unatamani kukiongea sasa hivi? Au kukiweka wazi bayana kwa Wabantu?
Nadhani Vitu vyote vya msingi vinavyohusiana na mimi na kazi zangu tumezungumza, lakini rumors za kuhusu relationship na Rayvanny nazikanusha tena. Yule ni kakaangu na mheshimu, sina mahusiano naye.
Wewe Faima mdogo, usituchanganye sisi Wabantu, usituchanganye watu wazima, kwani sisi machizi? Sisi machizi. Sisi machizi, eh? Bwana huyu alikuwa ni Doris, mtoto fulani hivi, pisi, kama ni pisi imenyooka, mzawa wa Dodoma, kaishi huko, lakini baba yake ni Mwafrikasti kutoka Australia. Doris, asante sana kwa muda wako, lakini kabla hatujaagana naomba useme tu TBC2 ya kijanja zaidi.
TBC2 ya kijanja zaidi.
Kijanja zaidi.
Thank you.